Filipi 4 mstari wa 6 nasemaje? It's a common verse. Inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Yaani msijisumbue kwa neno lolote kabisa, bali katika neno la Mungu, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na kuna jambo ambalo nimejifunza, kwa sababu siku zote nilikuwa nadhani kuwa hoja ni Mungu nipe gari, Mungu nipe mansion, Mungu nipe kazi. Kumbe zile si hoja, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Warumi 8:26 kwamba hatujui kuomba itupasavyo, bali Roho Mtakatifu wa Mungu hutusaidia katika kuomba kwetu. Kwa hiyo lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu ili kwamba chochote tunachokiomba kifanye nini? Kiweze kualign na mapenzi ya Mungu katika maishani mwetu. Huwezi kuombea kitu ambacho Mungu hajataka uwe nacho. Hauwezi kuombea kitu ambacho hawezi kuomba wewe mwenyewe pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu utakapoomba bila kuongozwa na Roho wa Mungu utaomba vitu ambavyo viko vina nini, yani viko kinyume na mapenzi ya Mungu, na probably vile vile vitu hutavipata, na ukija kuvipata unaweza kuvipata vije vikupunish vibaya sana. Hmm? Haja zetu kwa Mungu na zijulikane. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu neno la Mungu linasema kwamba mlango wa 6 mstari wa 33 inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na utakatifu wake, na vyote mtazidishiwa. Kwa hiyo tutafute ufalme wa mbinguni kwanza, halafu zile hoja zote tutazipata, kila kitu chote, kila kitu ambacho tunataka tutazidishiwa. Lakini tufanye nini? Tutafute kwanza ule ufalme wa mbinguni na utakatifu wake. Tutafute utakatifu kwanza, na kila chochote ambacho nakihitaji Mungu atakupatia baada ya kutafuta utakatifu. Hatuwezi enda mbele za Mungu na tukamuomba haja nyingi, tumejaza kitabu na haja nyingi, halafu utakatifu huna, utapata vipi? Kitabu cha Isaya 54:17 inasema kwamba ukienda mbele ya Mungu unaweza kuomba namna hii ya kwamba Mungu amesema kwamba hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utauthibitisha kuwa muongo kila ulimi utakao kushitaki. That God, no weapon fashioned against me shall prosper, katika jina la Yesu Kristo. Hizo ni hoja, maana Mungu mwenyewe amesema. Hoja ya kuwa Mungu amesema kwamba utanilinda niingiapo nitokapo. Mungu amesema kwamba nitakapokutii utaniweka juu na wala sio chini, nitakuwa kichwa na sio mkia. Umesema kwamba nitabarikiwa mjini. Yaani katika kulingana na neno lake unamwambia Mungu umesema katika neno lako. Si kuamka asubuhi na kusema Mungu nipe macho, Mungu nataka kwenda trip. Je, huko kwenda trip ukienda huko alafu ufe, itakuwa ni mipango ya Mungu kweli? Ndio maana lazima sharti Warumi 8:26 kwamba tukaweze kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kuomba kwetu, ili kwamba zile haja tuziombazo they can align with God's plans for us. Otherwise kama tunaomba vitu ambazo sisi wenyewe ziko kwa akili yetu, ati nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, hawezi pewa, hawezi. Angalia kwanza mienendo yako, je, iko sawa? Ni kitu gani ambacho kitamtrigger Mungu mpaka akupe majibu, mpaka ajibu maombi yako? Ni kitu gani kitamtrigger? Kwa sababu amesema kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na utakatifu wake, vyote tutazidishiwa. Na tukija mbele za Mungu anasema kwamba katika neno lake, hili neno sasa, na katika kuomba na kusali pamoja na kushukuru, basi haja zetu na zijulikane kwa Mungu. Masharti yako hapa, jinsi ya kuomba. Sijui umejifunza nini, lakini iwapo umejifunza kitu, tubadilishe jinsi tunavyoomba, and that we can pray the right way, and that we can get results at the end of the day.